Upata ubaya.
Ni nataka kuuliza pole pole, sawa? Ati Lux Diana ulisema hadi najiita ya Rabi mtunasimama. Diana ulisema TikTok mtu akikuja kuomba pesa hapa kila mtu ni mwizi. Urongo kweli?
That's a lie. That's a lie.
Haya. Sawa, ni sawa. Twende next. Ukasema public funds, mtu akikuja kuomba public funds anafaa kuweka kila kitu paruanja every step. Urongo kweli?
True.
Mbona utuwekee ya leo unatuambia tungoje Monday?
Unataka nikuwekee kutoka wapi na hajakuwa discharge?
Hiyo ya leo kuna bili ya leo imeprocessiwa.
Nilikuwekea kama hukuchukua ni shauri yako.
Ya Rabi sasa. Okay, sawa.
Yeah, if you didn't take it, you think I'd sit and wait for you. If you didn't come to my life, if you did not, no, I'm
Ah, ni sawa. But Diana usinikasirikie.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So do you guys usually use your phone or you have to go physically to the bank?
If you send it through M-Pesa, then itabidi tuende kwa bank because we don't have pay bill.
Yeah.
We just pay direct to the bank account.
Oh, okay.
Do we send you the fee structure?
Yeah, give the fee structure to Sharon and then we are going to pay directly the balance that she had for 20,000
Sawa.
and the fee for next term.
Let us.
And give the bank the fee structure needs to have the details of the account.
Yes, the account is there. It is indicated there down on that fee structure.
Of the account number. It's indicated there.
Yeah, the account number is there.
Okay. So when we are paying directly to their bank, it will reflect on her name after we pay. How do we get to know it goes on her name?
Yes.
Is there a special pin?
No, if you pay direct to the account, then you will have to indicate.
Yeah.
See, by the time you are paying, there is a space for the student's name and the admission number and the form,
Oh, okay.
the class of the student,
Oh, and the admission number.
and the admission number. So you just write the admission number of the student, the class or the form, and it will reflect on the fee, on the statement.
Okay, thank you so much. So I think you give that official fee structure, and then Sharon and the mother can go directly to a KCB agent and we pay.
Yeah.
What do you guys think, Sinibo?
Yeah, that's easy.
Yes.
Aya, ero kamano, ero kamano.
So
Ashukuru hii kabisa. Mina go fee structure. Thank you so much. And then you can also give her the admission number ya Michelle kama in case hawana. But I believe that Michelle should also have her admission number.
Yeah, ako nayo.
what I'm going to do
Okay, sir. Yes, tell us.
on the fee structure that we are sending you, the official fee structure, down on it we are writing her official name, form, and the admission number.
Yes. Yeah. Yes. Thank you. Thank you, ma'am.
So I just want to write it down on that fee structure, so you'll get everything attached on the fee structure.
Yeah. That would be wonderful. I appreciate that. Write that for us, and then they will go directly to KCB Bank and deposit the money. Guys, mimi unajua mimi si trustingi maagent.
Thank you.
Ama mimi peke yangu ndio nakuanga hivyo kusema tu kweli.
Thank you. Thank you.
B, wacha nikwambie.
Eh?
Sharon, mute kidogo, wacha nikwambie.
Mm. Sharon mute. Sharon mute. Mm.
Sahii shule unapatiwa hiyo whatever details are a pay bill, that is the bank KCB. Alafu there is a way that the schools usually, I think, approach the bank badala ya kuweka account number.
Mm.
Unaambiwa place ya account number, unaweka jina ya mtoto, admission yake. Kama sisi tunaweka jina ya mtoto na class yake. So by the time the money is reflecting on their side, even the message you will get, utaona you have deposited money for Diana Rose. No. You get?
What I can say, if there is a KCB here, let me tell you, kama kuna KCB Bank, haki mimi na prefer kina Sharon na mamake wafike KCB Bank.
Yeah.
Haki siwadanganyi. Mimi story na ma agent, I don't know how I feel.
But mimi I just feel like waende tu KCB Bank. Kama kuna KCB Bank, waende tu wafike KCB Bank and then they deposit the money and they get a receipt and a slip from KCB Bank.
Yeah.
It will be safer for us, in my opinion. Mimi stori za koso koso, sijui agent alisema sijui pesa ilihang, sijui okiana ngona ngona.
Au agent. Kila hizo banks hizo banks
I'd rather deal with the bank directly.
Yeah.
Okay, it's better. Unaona, and the bank will give us a payment slip. Unaona? Yeah. So tuende, waende wakamalizane na bank. Tukimaliza bank sasa tuende the next step. At least we've gotten the fee structure from the school.
Yeah.
And we are now at least doing so. Unaona amemwandikia jina na kila kitu na admission number. So I think wakitoka hapo hawa waende tu kwa bank direct. Nataka kumuuliza how far the bank is from there, wapande hata pikipiki, wakifika huko basi.
And the mom should get some sandals.
We do.
I think ameenda mguu tupu ama ametoa viatu nje.
Yeah.
Don't know.
Sidhani kama ako na mguu tupu.
Nadhani kama kuna okay, nimeona kama ana viatu. Okay.
Hey, yawa, beauty.
Walai.
Yeah.
Yeah. Ama nimeona peke yangu. Watu kwa guest amuona. Cat, did you see that?
Yeah, she was barefoot when she was entering the office.
Yeah.
So we don't know. Yeah, we don't know whether the shoes are outside.
They removed the shoes. Walitoa viatu.
Maybe they removed the shoes. Yeah.
Walitoa. Oh, nimeshangaa.
Sasa bank iko bit far huko Ahero.
Iko wapi? Ahero.
Iko Ahero na waonge fare.
Onge shida.
Machoboya.
Dege, Ahero from kanyo gi nyaka Ahero en pesa adi?
But wadhi 250 mtu mmoja, si ndio? Yeah.
Mkienda na gari?
Pikipiki dakika kitu 10 minutes tutakuwa tumefika.
Oh, na pikipiki? Aya.
10 minutes.
Aya, Abigail anatuma fare.
Okay.
Abigail watumie. Ati agent iko sawa di. Aki guys, mi naogopa agent.
Imagine agent iko sawa. That's the way people pay school fees.
Kwani hiyo agent una imagine ikiwa nini?
Eh?
What are you imagining?
Agent inakuanga sawa. KCB, they have their own agent.
KCB agent. There's also Equity agent.
So where are the agents?
Ziko mob.
Yeah. Agents are always okay.
Nani na agent ni kanye? Kai mi sijui kwa nini hii kitu inanisumbua aki.
Ama juu wanaenda kubuy vitu zingine wakifika tao it's better wafanyie hapo tao.
Mimi wacha tuende Ahero, wacha tuende Ahero, wacha tuende Ahero guys.
Since they are going there.
Let's just go to the bank. Mi niko tu sawa tu na bank aki. My heart is in the bank.
Wenye wanauliza ati hiyo fee structure ni last year, most of the schools especially in remote places kama hawaja update school fees wanapeanga hata fee structure last year but once kama hawaja update.
Check up of that format.
Hapa hii ni nini stamp? Hii ni stamp.
Rubber stamp wa last year juu tulikuwa tunapeana by third term last year.
Yeah.
But look up, there is somewhere indicated 2025.
Yeah. Yeah.
Okay.
Or wacha nikuwekee rubber stamp.
Yeah. Mweke, asante secretary kwa kufanya kazi nzuri.
Wacha nikuwekee rubber stamp kwa leo basi.
Wacha waweke.
Asante, weka rubber.
Wajua fee structures are issued out by the time they are closing third term.
That's true.
Let me redo it.
Hey, this is so genuine, unlike Nyarawendo alikuwa anatuwekea kamera sijui aje.
Thank you so much. Thank you. I appreciate that.
Go ahead, okay.
Aya.
Just capture everything.
Iko sawa. Iko sawa, wameona kila kitu.
Okay. Aya. Twende nalo. Sana Abigail. Twende sasa tunaenda tunaelekea Ahero.
Yes.
Na kauru piki piki Abigail Oropea kwa the Ahero.
Sawa. Sawa.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you.
Welcome, welcome.
Thank you.
Thank you.
God bless you.
Thank you. Thank you, my dear Erokamano.
Aya.
Thank you so much.
Twende.
Ndio kwa mimi na
Okay, that tokikao kukao taxi, kata tuktuk kukao taxi from school.
Sawa.
Simu imesha hang tena. Huyu Sharon kweli ako na nini? Ako na bundles.
I think the network D.
Na naye pia situanzie na yeye.
Hebu shika.
Ni network. Juu hata akiwa ndani ya nyumba nikawa akiingia ndani in a closed surface, in a closed place.
Mama Sharon ako tu na heshima, alikuwa ametoa tu viatu, imagine guy.
Oh,
Alikuwa ametoa tu viatu. Abigail,
Hello.
Abi, tuma pesa ya transport.
Yes.
Tuma pesa ya transport 1000.
Sawa. Sharon. Okay.
Amesema ni 250, so kama ni watu watatu kila mmoja atapanda pikipiki. So juu sijui kama taksi iko huko, I don't know guys, kama taksi iko huko na taksi ni 1000, si it's better wapande hata ka taksi wakuwe pamoja 1000 guys.
Huko hakuna.
Apenji Sharon, mama
Yes.
mama yo.
Mama unaitwa?
Pikipiki is better.
Oh, piki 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 ber. Oh, taksi onge.
Piki piki ber.
Aya.
Taxi onge.
Aya kare idhuru pikipiki wa oseoro pesa ne Sharon.
Sawa.
Aya.
Haya.
Aya sawa. Guys, Abi tuma nini. So nani Sharon,
Yes.
mukifika KCB Bank utapanda juu tena.
Eh,
Sasa shukeni mpande pikipiki muende.
Sawa sawa.
Mukifika kwa bank KCB utapanda juu.
Sawa.
Asante sana. Thank you.
Haya.
Aya,
Thank you so much.
You're very welcome. Ukifika mtuambie.
Sawa sawa.
Guys, tuendeleeni na chai kidogo tukiwangoja wafike KCB Bank. Abi, thank you. Tuk-tuk ni poa? Na Sharon,
Iko polepole di.
Yes.
Tuk-tuk iko polepole.
tuk-tuk nitie.
Ah ah, oni tu huku
Naona tuende tu na kitu moja.
Slow.
Wewe pia unaangalia didi sana.
Ah, tuende basi na pikipiki. Yes, mimi naona tu watu.
Comment section. That chapter is gone.
Mimi hata naogopanga sana pikipiki kusema tu ukweli.
Sharon, nimekutumia 1000 ya transport.
Ona tu mwenyewe washaenda.
Umepata?
Ataona tu.
Angalia kama umepata, atukonfamie kwanza.
Imeingia saa hii.
Haya, twende nalo guys. Let's go.
Okay.
Thank you. Haya, uta drop alafu mkifika KCB Bank mtatupigia. Thank you. Yeah. Utatuma request. Box itakuwa hapa ikikungoja. Na
Na huu prefect wa bipolar si alichambwa jana?
hebu kwanza mniombee nisilale, niko na usingizi.
Drop.
Aki Diana, usijaribu kusinzia. Utakuwa umesimamisha the whole operation. Walai.
Ati nani alichambwa jana? Hebu ngoja nikae vizuri nisikie historia yenu. Nyinyi si mko na maneno. Hii live hii ni mimi ndio naona ni kama naongea peke yangu ama ni nini?
Tuko si tunangoja hiyo chai ya jana jamani, watu waambie nini ilifanyika ndio tuichambue.
Ati nani alichambwa jana? Abigail, Abigail achambiki. Huyu ni sugu. Ati watamwangushia account. Si wajaribu tu.
Kwani Abigail amewafanyia nini?
We ngojea. Ngoja, Abigail ulifanya nini jana kwani? What really happened? Ati Abigail aangushiwa account. Wow, really? Mjaribu basi tuone.
Let's not even give airtime to that story. It's a useless one. Tuendelee na chai zetu.
Yeah.
Tapuru guys.
Guys, Tahuru, Hatmi the host. Hiyo ndio muhimu. Let's tap tap.
Can I say something, TD?
Yes, yeah.
Yeah,
Take my
I think Sharon is just a baby that had babies. 'Cause onyewe mtu ako na hao watoto wote na unafika kwa shule na bado unangoja mamako akuje. I mean, Sijui kama mimi ndo nakuanga overthinker, but my goodness, huyu ni mtoto tu amepata watoto.
I think ako tu na heshima, although what you said is right. Ako na heshima, anataka kupatia mama yake pia kuwe part of the process.
Exactly.
Oh, eh.
And then
Yes.
Ah, sikia ati Diana ati ngoja.
Yes.
Ati TD.
Aki, I wish unge ignore hizo vitu TD, please.
Yeah. Sawa, let me ignore.
TD, achana na Yeah.
Wacha niachane nayo.
Don't even pay attention. Don't give power to such. Achana nayo.
Okay, sawa. Haya.
Yeah. You know, this live is supposed to be a very good live that we are supporting and helping a family.
Yeah.
Wacha we pay attention to the good part of why we are here.
Yeah.
Yeah. Tutaongelelea machai, yes, but let's not mix it up. Yani ikuwe ni kama sisi wenyewe tunajiongelelea vibaya, si ndio?
Yeah.
Yeah, let's not give them that power. Haya, Poxi. Kwani Poxi alidrop?
Video.
Roxy, uko hapo chini yako. Diana, kwani umelala?
Hiyo ni video.
Una
Eh.
Wacha nikucheke. Umejua nimekuja mpaka kwa choo, nimekaa kwa choo ndio nisilale.
Na ile kushoni yako yenye unakalianga kwa choo, utalala.
Hujui kwa choo ndo utalala haraka.
Utalala vizuri.
Kwa choo ndo utalala vizuri sana.
We humble. Humble sasa.
Hey, but I'm happy that tumepata kama washafika shuleni. Aki huyu mtoto she really really needs that school fees paid.
He's so excited.
Huyo Michelle.
Umeona vile ako excited ako hapo hivyo.
Sana. Hey, mimi kile imeniua ni vile Odem amesema nangoja mamake and I'm like, what? Yaani huyu mtoto ako na watoto na bado tu she still considers her mom a mom, like na mamake hata shughuliki na mambo za pesa, anatembea huko mbele ameacha msichana. Ah, hao ndo tunafaa kusaidiwa jamani.
Humble panda.
The hands of everybody who contributed. Pesa iongezeke, itoke nyingi pale imetoka, iongezeke. Hao watu, hiyo family, they deserve it.
Amina. Amina, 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 Amina. Amina. Asanteni for all of you who made this possible. Thank you so much. Thank you. And just so you also know, there is also some things going on behind the scenes huko nyumbani na baba yao ana deal na mafundi na wakifika nyumbani mtaona, mtajua nini inaendelea. So we've been busy. So like I said, I believe so much and I'm big on accountability, and that is what we are going to do. So na mtu asiniulize nakata nini, juu ninakata keki. I made cake na hiyo ndio nakula. Mtu asiniulize.
Hebu nione Diana.
Acha nikuonyeshe.
Mi ni cake lover. I'm a lover of cakes.
I baked cake. I baked it from scratch.
Vanilla cake.
Yeah, I made the vanilla. Vanilla.
Unauliza unafungua keki kwa choo.
Imefika kwa jikoni, koma. Alafu wacheni niwachekeshe.
Oi, ah, ah.
Mimi sipendi ndani ya keki, so mimi ndio nimekuwa nikikata, nakata sides za keki. Ngoja niwaoneshe vile na ile side ya keki.
Ile yenye iko brown imekauka.
Unaona tabia zangu, acha niwaoneshe. Eh? I baked this cake. So mi nakula side ya keki, unaona? Hiyo. Mi ndio nakata.
Mbona kulea katikati, you want the crunchy part, that brown part.
Yeah. Hey, so
Imeiva vizuri.
nazunguka keki hivi nikikula side zake zote. Nikimaliza hivi nazunguka hivi yote.
Alafu katikati naye atakula re.
Wenye wanaweza kula watakula. Mimi naye nazunguka keki hivyo round. I baked this cake in the day. So unaona? Ai, hii part iko tamu yao. We, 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 bwana.
Tosha Diana, ah ah.
Okay, sawa, pole.
Mama.
Haya. So, nikwambia mimi sahii, mimi ni kama mashini ya kukula je, mnafikiria ni uongo?
Oh, D, by the way.
Hapo na maziwa baridi. Hey, si mpaka nimesikia tamaa.
We, ndio namwaga maziwa sahii.
Ah, nyamazeni mnanifilisha. Poxy na Diana Rose. Ah.
Aha.
By the of before Sharon wafike, before kina Sharon wafike kwenye wanaenda, tunafaa, apart from the school, what next are we going to do?
Semeni. Guys,
Is it the mommy's shopping ama the vitanda ama the beddings? What's the program?
So from there, from the bank, we are going to do the bed and then mattresses and mommy shopping in the supermarket.
And beddings.
Yeah, hivyo.
Sawa.
Nyumbani baba ameshaongea na mafundi, tumesha coordinate kokoto na kila kitu. So mkifika nyumbani, I believe tutapata kama kuna progress huko.
Oh yes, oh yes. Sawa sawa. Tusisahau kununua Crocs guys. Niliona watoto Crocs zao ziko hali poa, just to add on. Nisisahau. Thank you.
Tutachukua tukiwa kwa supermarket.
Yeah.
We saw the home and this is the plan that we've decided with the family. We are going to work with the community to extend their house so that we have a bedroom attached to the house, an extension. So we are going to be building a bedroom for the girls and the children that is going to be attached to the house. We've already talked to the boys and the father and the people in the community. So he's just working on the budget and everything. Then we've already talked about the sand and everything. So wanaanza leo. And we are also building a shed for the mama ya Sharon pale atakuwa akipikia mandazi kwa sababu ya mvua na kila kitu, kwa sababu walikuwa wanasema mvua ikinyesha inakuwa shida. So I was there when he was engaging the fundis. So we will walk you through the whole process when we reach home. Wanataka wamalize kwa bank, wakishalipa school fees wataenda wachukue mattresses na vitanda na shopping ya biashara, alafu wakuje pamoja na kila kitu kwa nyumba, alafu sasa tuna deal with the issues at home, the plastering na everything. So that's where we are at, guys. So it's gonna be a process, but we are building an extension that is attached to the house, and we are working with the community so that we can get it done as soon as possible. And we are going to be plastering the whole house and putting up new mabati. So it's a process, but thank you for all of you. We are going to work together.
Diana, you planned all that behind the tent?
Yeah, I did.
No words.
Nani ameona Mama Lawa ako club anajienjoy?
Na ako na Vini.
Nani?
Anakula rumba.
Wako na nani?
Vini boy.
Billy Boy ni nani?
Wacha nikusharia. They're in the same club, same seat, but I think wameenda tu out pamoja. Vini, let me see how I can share like the profile.
Yaani mnaniambia watu wengine hata siwajui. Stacy, mambo. Haya ndio hiyo maziwa. Poxy. Hii maziwa si ni tamu? Guys, hebu tuendeni kwa chai kama watu hawajafika jamani.
Inateremkaga na maziwa baridi. We, he. Unasikia tu vile ina roll down.
Na ujue Hii keki nilibake na roho yangu moja.
When that milk meets that crunchy part of the cake. Talk to me. Tell me about it.
Ngoja. Thank God msichana wangu, yani nakwambia akipata tu nimekata keki hivi anapiganga nduru.
Habari zenu, hebu nipande hapa kwa TD for the first time.
Ay, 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 ay.
Sijajisikia.
Yes, Queen.
Salimikeni.
Mware wetu.
Ehe, karibu nipatwe na usingizi.
Tumekoma.
Hi,
Mko aje?
hi, Esi.
Tuko poa ikoje?
Hi.
Tuko poa sana. Tuko poa sana.
Good.
Ngoja wait, Diana, tulisikika.
Mm?
Tulisikika mahali.
Eh, wapi uko?
Guy, we?
Hebu tuambie.
Ya kupigia. But tulisikika, we, tulisikika, we.
Unataka We, ama unaongelea huko kwa chiriku koma.
Ngoja na kupigia simu, but tulisikika. We, tulisoma.
Ngoja nifike kwa living room.
Eh?
Ngoja nifike kwa living room, niko mbali na simu hiyo ingine.
Aya, aya, please. Aya, hebu nipigie, but tulisikika tukiongea.
Eh,
Yeah.
ukisema kitu mbaya.
We, nimepigiwa simu. Unaambia Diana hivi na hivi. Mbona sasa?
Eh, ukweli.
Eh, tulisikika kumbe.
Oh, pole yake. I'm so
Wacha ni mute tena.
Okay, uni text.
Saa kiasi nakupigia saa hizi tu.
Wacha ni. I left my phone. Ati groom dressing. Nyi watu mnikome. Mnapenda nikiongelea kitu alafu nyinyi ndio mnaenda kuniblog tena. Mkisema niko negative. Na nyinyi ndio mnaniuliza maoni yangu. Eh? Aya. Okay, I better sit down now. In a good position. Aya. Guy, najua tu tuko busy na story ya Sharon, lakini mnataka kusema mtaki kuchangamka hata kwa live hata kidogo. Mkinyamaza hivi, mimi nitafunga macho yangu and I will go.
We, koma. Koma kabisa. Jaribu kulala.
Yeah.
Diana.
Nitalala tu. Kwani nikilala kuna
Hata afadhali niache kufanya mashughuli kuanze kusikuwe na kelele niongee ndio huyu dem tumalize shughuli yake. Leo ndio silale. I'd rather.
mtamaliza na nyinyi mna nini? Mnanyamaza.
Tuko hapa basi.
Aya, leteni story basi. Leteni story. AC, how are you my dear? The love of my life kwa mtandao na offline.
Niko poa. Niko poa di.
Hmm?
Weh, kwanza tutaongea si sahi but kuna kitu nataka kukuuliza. Weh,
Katerina, usijifanye hapo ati wewe pia sio love of my life. Koma.
unataka tucharazwe? Nimeona vile tumecharazwa tuna ati we are very negative kuanalyze mpaka nguo ya mtoto. Ai, yake tu kuongea vibaya guys. Why are people so sensitive?
But you know mimi wacheni, unajua kitu moja people don't realize, mimi naendanga huko naona vile wamekuwa na hasira, nacheka mpaka hata saa ile nimekosa usingizi, nacheka mpaka
Hata mimi nimecheka mpaka nikaambia leave. Ah, ah, kwani tulisema nini mbaya? Ona vile watu wameng'ang'ana huko chini kwa comments.
alafu bloggers wako very cunning, wanachukua tu vitu mbaya ndio wanaweka.
Eh, na mpaka waweke Diana hapo, na hata Diana ameongea vitu moja mbili tatu.
Ati Diana Rose analyzing.
Anyway, it's fun.
Mtu anapiga simu, acha nishike.
Well, jana, yesterday was another day. Tumecharazwa mchana, tukacharazwa usiku. Some people were triggered. Mpaka niliona kwa magazeti comment section mtu anaandika huyu ni yule siku ni fietu. Kasema kumbe mimi ni fietu. Kai, kwani mmenyamaza hivi ama hamunisikii najiongelesha?
Si Queen.
Eh?
Kwanza jana, wacha nikwambie.
Eh?
Unajua sijawahi kusikia kama umekasirika at ile mwisho kabisa unacharaza.
Kusikia.
He, jana nilikusikia kwa JB nikashtuka nikasema guy, huyu ni Esi Queen mmoja. He, you ate my money. You ate my money because you ate my money because you're a nini nilisema nini?
I was mad.
A manipulative rat. Oh God. If somebody ever called me a manipulative rat, I swear na kucha wanikatekate waniuze.
No, because I was so mad because we contributed just a little money, and when I remember how much I've left in that on that platform, it really pissed me off.
Oh no. Hey, jana ese licharaza. Live.
It pissed me off because this is very little money. We helped a little somebody kids to go to school to get a blanket. And then I remember how vile tulitoa pesa chini ya maji ile without accountability. Hiyo kitu ilinikasirisha. Kasema aka katanipata leo we. Anyway, ashukuru Mungu nilikuwa job. Kama ningekuwa kwa nyumba hey, hata JB angenifukuza kwa hiyo platform yake.
Cheke.
Live ndio huyo hapo Esi Queen.
Hai, habari zenyu.
Hebu jana unajua Live alikuwa amelala.
Wewe tumekufungulia podium sasa uko kwa nyumba.
Hi, Leaf.
Chiaraza.
Hai, hata ni mara yangu ya kupanda kwa TD. TD makofi.
Hebu pigia wageni makofi.
We TD koma. Wapi TD?
TD anapigia Diana simu.
TD ameenda wapi? Atanipigia simu na ndio hii naongea hapa. Si tunaongea.
Yaani D, wacha niwaulize. You people Me, I am not happy with you all.
Welcome new members. Aya.
Yani nalala I slumber just one minute like this. Na snooze tu hivi kidogo. Mnaporomosha TikTok yote.
We have paid the fee for next term, the balance, and that is 32,000, and there is the receipt at KCB. So guys, thank you so much. We have accomplished one big mission. So we go to the next one. This is wonderful to all the women and all the people that have supported and sent the money. Asanteni, asanteni, asanteni. So Sharon, please weka hiyo nini, hebu angalieni Michelle akiwoye. Guys, hiyo msichana atafanya nilie. Gosh, she's so happy. Look at her. Guy, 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 guy.
Diana, Diana,
Ebu, can you get a copy of that receipt? Anaweza kukutolea duplicate kweli?
hapana, Diana, watanini, they can photocopy that ka slip.
Utaphotocopy hiyo receipt, Sharon.
Yeah.
Kama umemaliza, that is good. Sasa mnaenda kwa supermarket. Tunaelekea supermarket.
Apige picha, apige picha hiyo receipt just
Hmm?
Okay.
Piga picha, uko na simu mzuri Sharon.
aipige picha akuwe nayo.
Sharon, I'm very proud of you. Thank you.
Piga picha hiyo receipt.
Niko sahi?
Hebu nipe Michelle niongee naye kidogo.
Okay, ongea. Ngoja kwanza. Ndio.
Hey you, look at you. So now your school fees is sorted, okay?
Yes.
Yes, wonderful. Now let's go get you some school uniforms and when we go get stuff for the other kids, okay? Yeah. So what do you say to the people?
Thank you so much.
Huh?
Nawashukuru.
Ah, hata si tunakushukuru. Just go and work hard, Michelle, okay?
Yes.
Michelle, just work hard. Don't let us down. Don't disappoint us.
Yes, I will not disappoint you.
Thank you so much. Haya, tunaenda kwa supermarket. Nani, I think the supermarket yenye iko Kisumu ni gani guys? The supermarket in Kisumu iko ni gani? Ebu mute nani? Mute Sharon kidogo. Ile supermarket ya Kisumu iko wapi guys? Tunaenda gani? Ebu mpatieni suggestion. Ni Naivas iko wapi?
Naivas is cheap.
Iko wapi? We umemute na ukuulizaje?
Yes.
Wale watoto wako wako nyumbani nini uniform zao ni za shule ni shule gani?
Bado Nyakoko Primary. Nyakoko Primary.
Wako na, hebu ulize kama wako na uniform za Nyakoko Primary.
Nauliza.
Woi, network.
Diana apunguze bei, ako juu, hata hizo socks, hiyo mattress. Waambie pia wajiongelelee.
Wafanyie discount sababu wanauza vitu nyingi.
Ni sawa. Waulize kama wako na uniform za Nyakoko. Blackberry hawapunguzangi bei guys. Walienda kufanya procedure gani huko ndani?
Si mtoto alitoka tu hapa saa hii. Sasa venye nini placenta ndio ilikuwa imekwama huko juu. Sijui daktari alisema venye niligongwa ikakwama kabisa huko ndani. So wakasema hawezi toa manual, lazima niende theater room.
Okay.
Ndio wakaenda wakaitoa theater room.
Okay. Okay. Utakuwa tu sawa. Umesikia? Yeah. I'm glad uko sawa.
Mi nawashukuru sana kwa kukuja kwa maisha yangu, cause kama si nyinyi sahii na ningekuwa tu maiti. Nawaambia tu asante kabisa. Thank you so much for standing with me.
You'll be okay, don't worry. You're fine.
Yeah, but it wasn't my intention.
Sawa.
Ni venye tu hiyo venye nilipigwa, nilikanyagwa chini chini kwa tumbo. So mimi sikujua italeta hizi problem zote.
Ni sawa, it's not your fault. It never will be your fault. Umesikia? You will be fine and you're going to be okay.
Yeah, I'm so
You don't have to be sorry. You did not do anything. You didn't do anything.
Okay.
You didn't do anything. You get rest. Get enough rest. Okay? Na usilie.
Okay. Yes.
You are fine. Umesikia? Umesikia? You are fine.
Nalia, nalia juu,
You are good. Huh?
nalia juu haingekuwa ni nyinyi, hata sijui ningekuwa wapi. Hivyo tu.
Usijali. Wacha kulia. Wewe unafaa kupona.
But I'm not thankful for you.
Unafaa ku ya sawa.
Mungu awabariki.
So wacha niongee na mam. Sawa.
Sawa.
Wacha niongee na mam. Wewe pumzika, patia mama simu.
Aya, sawa.
Kwa kuongea na mama.
Sawa.
Yeah, asante. Thank you.
Nimesema asante.
Eh.
Ago erokamano.
Mama erokamano ibende.
Amba ago erokamano.
Mora mora mama ne kamisewuoke ne kamisewuoke mora mora mama. Mora mora.
Amor.
E, mora mora bed mana gi kwe kik iywagi. Iwinjo? Inakaa network yao ni mbaya.
Ago erokamano.
Ya, bed mana gi kwe.
Wan Nyasaye ogwedhu.
E, inyalo loso gi jogi gi dho Swahili kidwaro.
Nyasaye ogwedhu mang'eny.
Inyalo loso kodgi Kiswahili.
Eh. Eh.
Aya, los kodgi wa.
Nimesema asanti. Mungu akubariki nyinyi wote. Umetendea mema, umeshinda hata mandugu zangu, hata brother zetu. Nimesema ni asante. Hata sijui nitakuwa nikuwa wapi juu mtoto mmekuwa amekwama, mmekuwa analia tu siku wote. Hata mimi sikujua ni mtoto amekufa ndani yake. Sasa wadaktari wa Nyako nini, mali imekuwa amepelekwa Masogo, wamedanganya sisi, wameshatoa mtoto.
Network yake ni mbaya jamani. Michelle, tafuta network na wewe. Michelle's network, hii network ni mbaya. Network ndio mbaya hapa. Oh, sasa sijui. Nani so
Mungu akubariki nyinyi.
Network hatujasikia kwa sababu network ilikuwa mbaya. Ongea tu. Ulikuwa unasema aje?
Nimesema asante.
Ilikuwaje? Ulikuwa unasema
Nilikuwa nasema ile bill imekuja, hata kama ni boma yangu hawezi kulipa hiyo bili yote. Sasa amesema ni asante nyinyi wote wenye mlikuwa mmechangia Sharon, nimesema ni asante. Bidi na hiyo roho. Mungu akubariki nyinyi wote.
Asante sana.
Asanteni. Asante, karibu.
Erokamano ahinya. Erokamano. Onge wach. Koro urito daktari, mnangojea daktari?
Warito daktari.
Okay. Mama, ulisema ni wacho ni nyakanye?
Anyaka bo nyaka no.
Oh, in nyakano?
Anya withur.
Withur. Kwani kano to kano kendorega?
An wan kendorega.
Oh.
Bonyo.
Okay. To gine kaneu.
Kane wang'aya.
Wang'aya. Oh.
Dhoot opogore.
Wang'aya korgi Gladys Wanga.
Wanga korgi Gladys Wanga.
Oh. Okay. Sawa. Nice. Mano ber. Koro wan warita rita daktari mondo daktari owachnwa what is happening mondo eka wang'e. To koro ginene wuon paru emodong' gi nyithindo?
En manodong' gi nyithindo.
Ya, onge wach, wabro mana loso gik moko modong'go. Bro losore mana mos gi kwe, iwinjo? Gi kwe, gi kwe kende, gi kwe. Wuon paru to dong' ing'e ni ng'ama long'o, donge? En usebet abe ogoga mana mal dong'. Agolo pachi e wach Agolo pachi e wach tuo nyako.
Ogoga mal. Ogoga mal.
Ogo mal, ogine ga. Odhi ga pur.
Ogo mal.
O anaendanga kulima mashamba.
Wadoyo niang', wadoyo niang'. Wanyalo doyo ne ng'ato. Wakawo puodho jumbla to wadoyo kode.
Oh wow. Oh okay.
Ema puonjogo nyithindogo.
Wow. Oh my God, TD book club. We. Wow, that is so good. I'm very proud of you. To udaka daka dala maber, hamjawahi kuwa na shida yoyote, si ndio?
Onge.
Hata hamjawahi paja
Wabeta beta.
Mnapendana vizuri na mnapendana vizuri. Hajawahi kukupiga. Ati unaniambia hajawahi kukupiga, hajawahi kukupiga.
Kukugoya.
Ni mtu mzuri sana.
Ni mzuri sana, mpole.
Hajawahi hata kupatwa na shida yoyote na serikali.
Serikali imekuwa tu bado.
Aya, sawa, hiyo ni poa. Aya. Haya, sawa. Onge kama oseyale ng'ani kamoro jaodi kamoro amora do.
Podi.
Hata hajawahi kushikwa.
Podi.
Haya, sawa. Asante sana. Haya, sawa, we pumzika, mkule vizuri.
Haya, sawa.
Alafu mpumzike, mtaniambia mkiondoka. Mkishapata daktari mkamwona, mtaniambia.
Sawa. Sawa.
Also check on the kids, alafu mtaniambia vile watoto wako nyumbani. Juu tulitoka nyumbani mapema sana.
Watoka saa 4.
Aya. Itakuwa sawa. Ambia Sharon atakuwa sawa. Aya, nawapenda wote. Asanteni.
Karibu.
Aya, mupumzike sasa.
Karibu.
Ujue huru.
Karibu.
Kato unyisa ka daktari obiro gima daktari owacho.
Sawa.
Aya, be blessed.
Erokamano.
Aya, kwaheri sana. Thank you. Aya, bye. Michelle,
Yes,
how are you, my baby girl?
I'm good.
No, you're my baby girl. Hey, sawa, thank you for being there, okay? You are a wonderful person. You're wonderful. Thank you for being there, okay? Thank you so much. Aya, bye bye. Roni Oriti.
Okay, bye bye.
Aya, bye.
Oriti. Bye.
Aya, sawa.
D wako na pesa ya kubuy hata kitu kweli. Unajua mimi nimeishiwa sasa sina kitu.
Nitawatumia.
Sawa.
Eh.
Wow.
Sasa wenye madoubting Thomas, mumeona watu wako hospitali, mumeona kila kitu. Sijui sahii mtasema nini ingine.
Delicious, unajua kwa vile Aga Khan ama hospitali mingi watu wakitolewa hospitali wanakupatia ile discharge summary. The discharge summary will contain Sharon's history. It will contain why she was taken to the hospital. It will contain procedures zenye wamefanya, the medications and all the tests and the result of the ultrasound, because Sharon was done for a pelvic ultrasound. And it is the result of the pelvic ultrasound that led for the emergency surgery that she had to go. So sasa kesho mtakuwa na hizo vitu zote Sharon akitoka hospitali, na nitaziweka hapa paruanja ili mtu yoyote ambaye who is either in the medical profession or not akuje a question everything that I'm going to put on the discharge summary. I'm going to give you that opportunity so that you can ask your questions and question anything. Sawa? And I have asked her permission to do so. That is what's going to happen, because the reason why I'm waiting till tomorrow, because tomorrow ndiye anatolewa hospitali na hata leo usiku anaweza akapewa madawa zingine ama anaweza enda through another test, huwezi jua. So nataka kila kitu ikuwe hapo. Sawa?
But Diana, Diana, honesty on yani on a polite note.
So that is, yeah. Yes. Yeah.
Tafadhali, if people are going to question this Sharon issue, don't be abusive or allow people to bully people that are questioning. I love what Esi Queen did kwa live yako. Esi Queen alikuja, hakutaja ati platform gani imesema, alikuja akakuletea names, akakuletea questions 1 2 3 na uka answer hizo questions. Don't allow anyone, if you're for a good cause, don't allow people to come and mention names just to taint other people or bully and insult other people. Kama ni kujibu maswali, I love what Esi Queen did. Alikuja na maswali akasema nimeona mahali inaulizwa hivi na uka address and ikaishia hapo.
Kulilishas, unajua mimi I am a very level-headed person until you bring bullshit on my door. Ukikuja na ujinga nitakuserve na ujinga. Ask me questions that make sense and you will be given the answers. Sasa ukikuja na ujinga na ukuje na matusi, don't expect me to be nice to you.
No, no, nasema people on your camp wafai kuwa kama JB venye alibehave, wakuwe kama Esi Queen.
Which camp? Wacha niwaambie kitu. Unajua, wacha niwaambie kitu.
That's my point.
Mimi huwa ninafunguanga live by the way, Kunilicious peke yangu nikiweka whatever I need to do.
Kama mtu ako na question,
No, Diana, Lax nani anamaanisha like jana umeletwa information ya urongo, kama si comment section kusema ni urongo hapo tungetukana because mtu ako na hate na
I swear tungetukanwa, tungeadresiwa mpaka kesho.
nani angekutukana kunilisha?
mtu.
Kwani seriously, don't you know me?
Najua huwezi nitusi, but the way I know you.
Why would I insult you?
No, I know you. I know you would not disrespect me to that level, but the way JB came, Diana, kuna kitu JB alisema hapo nikashindwa. Kwani JB ananisengenya? Ati she has a vibe that you don't like. Which vibe is that? JB unikome by the way.
Alex.
Aya, Lax chukua mic. Hey, Lax tena amepotea na venye amekuwa na nini? Lax chukua mic.
Tu, niko hapa sasa, naomba msiniharakishe, twende mdogo mdogo.
Haya. Haya, chukua mic.
Na Diana tafadhali, sina ubaya na unajua hapa ni chai na kuelewana.
Mimi sina shida, ukileta ubaya upata ubaya.
Haya, nataka kuuliza pole pole, sawa? Ati Lax, Diana ulisema hadi najiita ya Rabi mtunasimama. Diana ulisema TikTok mtu akikuja kuomba pesa hapa kila mtu ni mwizi. Urongo kweli?
That's a lie. That's a lie.
Haya, sawa, ni sawa, twende next. Ukasema public funds, mtu akikuja kuomba public funds anafaa kuweka kila kitu paruanja, every step. Urongo kweli?
True.
Mbona utuwekee ya leo unatuambia tungoje Monday?
Unataka nikuwekee kutoka wapi na hajakuwa discharge?
Hiyo ya leo, kuna bili ya leo imeprosesiwa.
Nilikuwekea, kama hukuchukua ni shauri yako.
Ya Rabi, sasa okay, sawa.
Yeah, if you didn't take it, you think I'd sit and wait for you. If you didn't come to my life, if you did not, no, I'm just telling you.
Ni sawa. But Diana usinikasirikie. Unaona venye
Hapana, si kasiriko na kujibu tu.
Diana, mimi na wewe ni swahiba jamani, tuongea. Si umesema hapa hata kesho ukikuja cha yangu nikichangisha ncharazi ya kawaida.
Ah, si mimi sikucharazi na kucharazia nini? Mimi niliweka kila kitu.
Sasa
Kama ulikosa kupata hizo vitu, hiyo sasa.
ulisema mtu akichangisha public funds zinaekwa step by step. Ungetuwekea Monday ilitoleka hivi ikatumika hivi.
No, Lax, I have been very clear on every amount that we have spent, and I started from the time we were shopping, the time tulikuwa tumeenda kufanya groceries.
Tuesday ulipeana receipt.
Yes, receipt ziliwekwa, kila kitu ziko hapo.
Haya, twende step 2.
Kama kila kitu mpaka kwa banki, kila kitu. Wewe ni maybe ulimiss. Hati I post it, mpenzi wa Ochot, chekesha.
Lakini Diana huwa unasema watu wa post, mbona huu Diana jamani, swahiba.
I am not going to post any records on my wall because I have to protect my account. I put it on my live so that you can ask me questions, my dear. Why should I put it on my wall?
Haya sawa basi, ni sawa, ulipost ni sawa sawa, umeonyesha.
Yeah, I put it on my live.
Swali lingine, mbona unataka na hili litakasirisha, please understand.
Na yes. Kwa nini unataka kunikasirisha?
Sikukasirishi Swaiba jamani, utanisikiliza.
Unafaa tu kuniuliza swali, usinikasirishe.
Ndo nakuuliza swali, ndo nakuuliza swali.
Yeah.
Ulisema kuwa mtu yoyote asikuje kuomba funds ama kuchangisha hapa TikTok. Mbona wewe unachangisha? Of all the people mwenye wewe you should know.
That's a lie. I did not say that. That's a lie.
Mbona unafikiria oh, basi nikuulize swali. Mbona unafikiria ni sawa, ngoja ngoja.
That is a lie. I did not say that.
Mbona unafikiria za Lady Jane za uongo, za watu wengine za Peter Kioi za uongo, yako ni ya ukweli?
Kwa sababu first of all, that example unatumia, I think that's embarrassing.
Na mimi nauliza kama journalist.
That's very embarrassing. Don't use such examples. Peter Kioi alikuletea mtoto, ulishaipata mtoto wake?
Sasa Diana tutakuongelesha vipi?
Na kuuliza umewahi pata mtoto wa Peter Kioi mwenye alikufa, ulishampata? Why are you using that example? Oh, that's not a nice example.
Basi nilimtwe Peter Kioi, ulisema mtote hapa TikTok, mtote
I said it and I am saying it again. Tafadhali, this is what I said about mchango. Anybody
na MC Chris, MC Chris.
that wants to raise money on this platform, whatever they want to do needs to be verified. That is what I said. Yes, and that is what I said, and that is what I stand by. I still stand by the issue of verification. That is what I'm standing by.
Mbona ukasema MC Chris ni pia si mkweli na MC Chris ni mkweli?
Yes, nilisema kwa sababu hakukuwa mkweli. Si alileta hapa hata msichana mwanamke mwingine fake, wakajaribu na Okaro kudanganya ya kwamba ati mimi nilikuwa nimetuma pesa ati ya watu wa kukuja kudanganya MC Chris.
Na wewe mbona unataka watu wa trust?
No, Lax, let me tell you, if you need to ask me a question, let it be a logical and objective question. I don't see any objectivity in your question.
Diana, tuanze kuambia watu hapa hawana logics.
Hakuna kitu unaniuliza. Unafaa
Tunauliza general questions zenye wewe unauliza watu.
kuniuliza things. You need to ask me something that is objective. You're not being objective.
Lax, wacha tuulize kitu iko na mtaratara.
Hapana, kusema ukweli hakuna cha mtaratara hapa.
Oh, you are not making sense.
Hapa kuna double standards.
Hakuna kitu I thought you were going to ask me something that
Sitaki kwenda deep.
makes sense.
Yeah, naenda polepole because nikikukanyaga nikikuenda deep utaanza kusema Lax, unajua nini?
My dear Lax, you are allowed kunikanyaga na nilikuambia ukuje kwa platform yangu.
You are attacking me. Niulize swali, kwa nini umesema basi JB ni reporter wako?
Kwa nini ni? But that is English. I just said she came and reported what was said, reported speech. That is English. What is wrong with that?
No, umesema JB is my reporter.
I said JB came and reported what Kunilisha had said.
She reports. Oh, me.
It's English. Yeah. That is English. Ni kizungu ndio nilitumia.
Umesema JB is a reporter.
I said JB came and reported what Kunilicious and other platforms were saying.
She reports to me.
That is English. Don't try to twist things to suit your needs. I'm sorry. Yeah, usijaribu. And again, I've told you to stick to objectivity. It's important.
Hapa TikTok mko na double standards. Tuseme tu kweli, tukubaliane.
Hakuna kitu kama hiyo. Don't just use the word just because you want to. Please. Just because it's a group of people that are excited about using that grammar, don't just use it.
Tukubaliane tu. Aya, okay. Nasoma comments. Kuna watu wengi wanauliza Masongo.
Okay, Kunilicious, umemalizana na mimi? Tumemalizana Kunilicious. Ngoja kwanza nishike simu ingine hapa.
Diana, me I'm good. Goja kwanza.
Ngoja kidogo, one second.
Kuna mtu anapiga. Haya, Titoke karibu.
Kuhusu Masongo.
Haya, Lax mute. Haya.
Nina swali mbili.
Anita mute. Haya, Titoke uliza.
Niko na maswali mawili kwa Diana, sijui kama atakubali nimuulize swali anijibu, alafu niendelee.
Uliza tu.
Kujibu Titoke, not you. I can take questions from anybody but you, sorry.
Diana, can we be just be polite and just kama ni rude usijibu.
No, no, not from her. I'm sorry. Huyu hapana. No way. Mtu anatusi mamangu?
Okay.
Never.
Ah, haya Lax,
TikTok itashauliza.
Hebu ngoja kwanza. Wait, wait.
ngoja Lax.
Nilitusi mamako aje?
Lax mute.
Nilitusi mamako aje?
Aki Diana, kwani Titoke ashai kutukania mama?
For so long, but it's okay. Kunilicious, if you have a question from somebody else, I will answer.
No, huwezi niharibia jina,
Comment section.
I'm not going to argue with her.
huwezi niharibia jina TikTok.
Wacha ni Kunilicious, umemalizana na mimi?
Ukisema nilitusi
Ona, ona.
Are you done with me or not?
mama yako, niambie nilitusi mamako aje.
Lax wait, Lax
Kunilicious, are you done?
Niambie nilitusi mama yako aje leo tujue TikTok.
wait.
Huwezi kuwa
Kunilicious, are you done
Ah,
unaniharibia jina kila mahali kila
with the questions
ngojea Diana,
siku.
or not?
Lax mute.
Diana, just because you have a following,
Diana, wait, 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 Diana. Diana.
Kunilicious, are you done with me or not?
just because you have a following and you have viewers, hauwezi shinda umeniharibia jina
No, Diana, wait a minute.
Kunilicious, umemaliza na
TikTok eti nilitusi mama yako.
Ngoja kidogo.
mimi ama bado?
Niambie nilitusi mama
Because I
Okay,
yako
can take
Diana,
aje?
questions from
goja. Tito,
Diana,
somebody else. I'm not going to answer Titoke.
goja kidogo. Diana, Diana,
nilitusi mama yako aje?
I'm not going to answer anything from her, whether she screams or yells.
nani alikuwa?
I'm not. So you make a choice, naweza kudrop. Kama kuna mtu anataka kunijibu anything, nitajibu.
Aya, Kunilicious,
Kuna watu wanauliza kwa comment.
Sawa. Kama kuna mtu mwingine ako na question nyingine, Anita uko na swali, Mwangi or mke wa mtu, kama mtu ako na
Kunilicious, Kunilicious, can I talk to you? Now that hataki kuniongelesha,
Aya, Titoke, hebu goja
swali anaweza kuniuliza.
aya, now that hataki
tusikie wengine maswali
Yes, ngojeni
kuniongelesha,
Okay, Mwangi uko na
bwana,
Kunis,
swali?
ngojeni.
Uko na swali?
Pole pole, pole pole.
Kunis, Kunis,
Kuambia ulitukana mzazi haimaanishi basi ikuwe vita. Sawa? Okay, chenye mimi nilikuwa tu nataka kusema kiheshima.
Kunis, naweza ongea Kunis?
Goja
Sasa utaongea juu
Nipatie one minute.
Anita, Anita, ngoja Titoke aongee kidogo.
yangu, usiniache niongee.
Haya, okay, amemute.
Ni sekunde moja tu, hata siongee sana, sekunde moja tu.
Sawa. Haya, ongea.
Okay. Mimi nasema Kunilicious, Diana Rose amepanda kwa live yako kiheshima. Kwa hivyo kama kuna mtu yuko na ubaya na Diana Rose ama yuko na shida na Diana Rose.
Wewe kwenda unaniambia nini? Kwani sijui Diana amepanda hapa na heshima? Usiniletee mambo yako ya una advice nani hapa?
Oh, thank you, Kunis. Wewe haupangwi.
Kwani sijui Diana amepanda hapa na heshima? You think I would allow her to be disrespected?
Thank you.
Hakuna mahali Titoke amemtukana kwa hii live.
Kunilicious ni malizi.
Aya, naweza uliza swali yangu Kunis, akitaka kujibu ajibu, akitaka asijibu.
Wewe nikome, nikome. Hakuna mahali Titoke ama Diana wametukanana na mtu yote hata na Lax. Akitaka atashuka, lakini hakuna mahali ametukanwa. Hatuna kati yake. Hawa ndio watu wanaharibingi live. Hawa ndio watu kama Anita ndio wanaharibingi live,
Nilikuwa nataka kumuuliza.
Aya, mi nilikuwa nauliza swali.
wanataka ukae wewe ndio mbaya.
Mi nilikuwa nauliza swali Kunis, inaonekana ni kama Diana ameenda hataki kujibu, lakini swali yangu ilikuwa Diana amekuwa akisema kwa hii platform kwamba watu wasitume pesa kwa namba binafsi. Imekuwa aje juzi tumeona anaitwaje Abigail ametumiwa namba, na hiyo ndio reason yenye Diana amekuwa akiita watu cartels kwa hii TikTok.
Anafaa jibu hiyo swali. Number two, amesema hizo nini zingine, hizo michango za zingine zinakuanga si legit kwa sababu zinakuanga si legit kwa sababu ati lazima zikuwe verified. Ni nani amekuwa cleared TikTok a verify hizi michango? Hizo ndo zilikuwa questions zangu mbili na nimeenda.
That is a good question. You see, you ask a question that is legit, you get an answer or not.
That's the same question nilikuwa nauliza. D alisema
Anita, usitume request hapa, kaa huko chini uende uka advise watu huko. Mimi sikuja kuni advise.
kwa numbers, mbona yeye watu anataka watu wamtrust?
Mimi nakaa ni kama ni mtu wa kuadvisiwa wewe. Hebu moderators mtupishe hiyo live ya huyu Anita. Anakuja kuadvise nani hapa?
Nimesikia sauti.
Nyoforidho. Mwadhani mimi nakuja hapa kushinda live?
Hakuna focus.
Nikome, nakuja kuadvise nani?
Ona, nilikuwa nataka kuuliza na mimi sina ubaya, niulize tu, nauliza kama journalist wa Citizen bla bla bla. Nauliza D venye Titoke ameuliza, D alikuwa anasema watu wasitume pesa kwa namba za watu personal. Kwa nini yeye anataka watu wamtrust?
I wish angekuwa hapa ajibu hiyo swali.
Just a normal question, mimi sina ubaya.
It was a polite question. It's a polite question.
It's the same question nilimuuliza hapo before, mbona? Yes, mbona nilikuwa tunauliza 'cause nimeuliza mbona D unataka watu wa kutrust wewe na unasema watu wengine wasitrustiwe?
Because I wish Diana angekaa tu, but watu wenye wana, oh, shuka kwa hiyo live, shuka kwa hiyo live.
Why?
Ni wapi mmesikia hapa akitukanwa? Ametukanwa na guest yake yoyote? Just because they have an issue na TikTok wako na differences. Guys, wacheni niwaambie. Watu wamejifunika blanketi moja, wacheni kujifanya mnaingililia. Mmesikia? Mtabaki mnajiramba mikunduthi. Mnabaki hapo peke yenu, mmebaki hapo peke yenu. Mnashinda hapo mnafurahia ati Titoke na Diana na siku moja mnajua mnaweza pata Diana na Titoke wako kwa live moja. Kama Diana na Lady J wanaweza kuwa kwa live moja. Nani amesema hawezi kuwa kwa live moja na Titoke? Mpaka Diana alitukaniwa watoto na Lady J na wamekuwa kwa live moja.
Yo!
Usiseme no, it is possible.
Kunilicious wapi? Wapi? Hiyo mbeo umenipita. Wamekuwa kwa live moja hii mwaka.
Hai, koma. Hauna habari.
Yo. Sina habari.
Hauna habari. Jana Lady J
Wapi?
Mambo zenyu wadau.
amepanda kwa live ya Diana. Si tulikuwa hapa tukiuliza Diana, nikiuliza Diana maswali. Because maybe bado it's not making sense.
Yo.
Na Diana amesema if they have a good cause, haina differences mambo ya Lady J na yeye
Subutu. Diana, wewe ni besti besti, lakini subutu, double standards.
TikTok depression live yangu huwezi panda, sitaki kelele tafadhali.
Swali wadau, alafu nishuke kidogo tu, ni swali kimoja. Kuna swali Lax aliulizia, akaulizia kuwa kwa nini tusipewe report saizi. Kuna ile report ya Masogo na wako na full report. Kindly angepost the report from Masogo Hospital watu waone kabla hajapost ya Aga Khan. Kwa nini hataki kupost ya Masogo? Tafadhali, kama angepost ya Masogo ingekuwa vizuri, kwa sababu bila Masogo huyo mtoto hangefika Aga Khan. Sasa tafadhali atupostie pia ya Masogo. Ya Masogo is very very important to these people who are changaring the money. Shukran, ni hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuulizia.
Exactly, June, because alisema public funds ni public reports.
Guys, let me tell you something. Watu wakigombana msingilile kwa beef, but focus on the things that you need answers. Wacheni kudwell on the beef, nitty gritty beef. Concentrate on getting answers, na hapo ndio tunasonga mbele on to the next issue. Sahii mnaona hii kelele yote ina happen ya Sharon, mtapata drama ingine itakuja, mumeshasahau. Na hivyo ndio mlipitwa kwa Winnie. Kwa Winnie tulikuwa tunaendelea mtaratara mzuri, mtaratara mzuri, mkaletewa drama drama hivi. Ho, nikasema mimi nijisumbue kuletea TikTokers evidence ama kuletea nini? Wapambane na hali yao, nikaondokea hiyo kesi. You need to be smart.
Kweli watu ongea wana sauti tamu jamani, nimesikia sauti ya Titoke jamani. Ah, sauti tamu.
Haya, St. Clifford, chukua mic.
Kunis, may I have a question for Diana?
Poa sana.
Because Diana, where does accountability starts? Because on Saturday, your accountability was to start the flow of money. Wewe as the big head, yani mkubwa wa pale, ungetuonyesha that ulituma 30,000 of now hatujaona. And We want to see all the scans from first hospital to second hospital.
Thank you.
Then as an activist of women, we want to see that Sharon amechukua OB on the abusive husbands. Ama husband, sorry, hapo bado hatujaona. Then hatujaona statement ya M-Pesa ya 510,000. And then my second question is, why was the second mchango important more than the first mchango? Was it trying to cover this 510 gap, ama it was just like hivyo tu? Those are just my questions.
Mumesikia maswali? Nimeambiwa kuna mahali JB anaongea. Ngojeni.
Mimi pia nilikaa hapa nikakupatia pia mimi coins nikapia watu wenye sijui. I don't owe you. Na siko kwa chama ya coins yoyote. Deal with that. And I don't want anything to do with you. I hate you. Is it so hard to understand?
Nani anahetiwa?
I will never unblock you. You begged ni unblock mara ya pili. Nilikublock time ya Okari. No, that is not good.
Imagine mtoto anasema hii jiji.
Nilikublock tena time ya Okari.
Nani anaadresiwa?
Ulirukia kesi yangu juu ukisikia anything ya umalaya unatakaga kurukia.
Ah, ni Okari anaadresiwa.
Kwa nini? Unafaa kuwa
I thought it was us. Sorry. Ni Sakina. Ni Sakina. Wait.
Wewe pia kama unaona dia kona matako ya kulambwa lamba, kumbe inauma lamba. Like I said, silambi matako, she's my friend.
What the fuck?
We kama unalambana matako hapa TikTok, you're someone who is looking for love everywhere. Ati mpaka ukiwa unaongea na mtu unaingia kwa inbox za mabeste zake.
Watu wangu wote wameenda.
Uniache, sikutaji, sikuogopi na kudharau na kuchukia. Period. Ukiona sikutaji na kudharau na nakuchukia. Yes. Yes. What I said about Kuni yesterday is what amerudia sahi. Hata ungesikia ameona haters wa Diana wamejaa hapo, akaraise sauti kuuliza tena maswali.
Uongo JB.
It's like bado ana suspect that hii story ya nani si legit, story ya Sharon.
What is wrong with this woman?
Bado Kuni ana insist. So what I said yesterday was
And that is why,
Ngojeni.
what she said because I heard it.
and that is why,
Download hiyo live tucheze tusikie kenye ulisema.
and that is why sometimes it's good to go to spaces like that so that you bring out the truth and answer the questions.
Kwenda huko kuna hiyo live kwa nini yako?
Unaelewa?
Malaya mzee anani block akaunti tatu zote juu hataki ni comment ukweli.
Oh my God.
Akaunti tatu zote kwa live ya mtu. Coward. Coward.
Ati Kuni.
We, hebu mniambie Lux nini mbaya?
Ati nime unblock Kuni sahi for what? Nilikuwa ni block Kuni for what? Nilikuwa ni block Kuni for what? Ati nime unblock Kuni sahi. While you were lying that nilikuwa unblock juu ya match, you didn't say I'm the one who blocked you, you begged nikaku unblock tena, tena nikakublock mara ya pili. Ukiweka
Guys, when did this issue become about Sakina? It was about me. It was me addressing. Ni nini anaongea mingi hivyo?
wapi? Nikakwambia kuma heri nipeane bure, sijui kupigia bei. Yangu haina bei, heri nipeane bure. Ati unapelekaga mabibi za watu wanatoka huko na half a million ya Kenya in 2 weeks. Saa hiyo najua kidole ilikuwa kwa recording ukuje kunidhalilisha hapa. Eh? Haukutosheka ukienda kusema mimi napimbiwanga na bwanangu. Haukutosheka ukarudi kusema mimi nilikuwa nauza madawa nikawekwa ndani 6 months. Sonu akanitoa. Sonu nimejuana naye nikiwa Germany. Because you can't believe kuna mwanamke anaweza kuwa na maisha poa Kenya bila kuuza kuma. Laana ya kuuza kuma sina. Ama hujui hiyo inakuwaga laana. Kuuza kuma ni laana. Hello. Hiyo sina. Yeah.
Hebu mtuambie kitu kingine ya kusikiza.
Evans, mimi na
Na ngojea Sakina. Sakina ni kama ameanguka, ni kama network imefanya hivi. Mke wa mtu, hebu nitie Sakina. Eh?
But honestly, why is JB not addressing the issue? The issue was not about Sakina. The issue was about me. Alisema mimi nimeongelelea issue ya Sharon, nataka clout na game yangu. Why is she not addressing that issue? Because is it that nimempatia facts? Is it that I have addressed points zenye zinamhusu? Why is she diverting this issue to Sakina? Sakina alipanda pale akaaddress hapo hapo usiku ndio angemfungulia, not now. Now address what I said. Or is it that Diana ameshapanda hapa, amekuja akaji-explain, sasa ndio na JB, mi na watu jaikosea na heshima. Nimekuambia kutoka pale mwanzo mpaka saa hii. If you want to address me, address me directly. But hakuna mahali mi na wewe tushaikoseana heshima. The last time I was on your live was when we were discussing Cindy issue na tukatoka hapo, and I have never come to your platform again. So for you to carry this information kukani kama unaleta vita, please. Mimi hata nikiadresiwa leo, hata nitukanwe nini, nitaangalia tu hivi. Muongee udaku siku mbili, siku moja imeshaisha, tumeingia drama ingine. Do you think I will come and address? Guys, why is she addressing Sakina? Kimwesa ako sawa bado? Ah, bado huko amefuriana. Guys, I want you to focus on the right issue and I told you. Mnaona hii story piki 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 drama zinakuja. Guys, msi lose focus and that is why I'm back on TikTok. Mimi ndio ule nitawakaanga nikiwakumbusha. Nyinyi mnaangalia vitu straightforward, mimi nitawapeleka kwa corner, side corners mpaka chini ya kitanda. Msi lose focus. Nataka mkae mkiangalia huo Sharon, mnamwangalia hivi, mfuatilie mpaka mupate answer zenyu. Hivyo tu ndio nitawaambia. Manake for me, as I said before and I'll repeat again, I don't trust.
Mke wa mtu, hebu kuja kidogo. JB, ngoja mke wa mtu.
Coins gani ulinipea wewe? Ulinirudishia.
Sawa JB, wacha mke wa mtu aseme kitu kidogo. Kunywa maji. Mke wa mtu, hebu ongea.
Haya, mjambo nyote. Diana, nimekuja kuambia you did well.
Kwani sauti yako iko na pilau kwa mdomo. Ongea, ongea.
Poleni, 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 nilikuwa natumia headphones. Nataka kusemaje?
Okay.
Ya Diana, mi nakushukuru binafsi, you did well. Tumemsaidia and the condition was not good at all. Kila mtu hapa aliona na akashuhudia. Mwenye maswali yake atauliza, kama hajatosheka mbili mbili. Lakini mimi Diana, I want to thank you na your team. Jamani, Mungu akubariki. Sawa Diana, ni hayo tu, na mwingine pia akikuja kuna shida shida kama hizo, yani just jamani, msaidieni. Watu walikuwa wasema Diana ni mbaya, Diana hapendi watu kusaidiwa. Haya, umesaidiwa pia imekuwa kesi, tufanyeje jamani? Diana, just have your flowers and your team. Mimi pia kwa niaba ya wanawake wengine ambao tushaipoteza watoto kama wako ndani ya tumbo, bado utazidi kushukuru. You did well. That's it.
Thank you. Thank you so much. Thank you. I appreciate that. Thank you very much.
At least kuna watu wanaona uzuri. Mi nimebaki pale wanasema ati Sharon had planned this. Sasa wanamaanisha alikuwa ameplan na nani? Na Diana ama na Lady J ama with who?
So what? So what?
Hmm?
So what? So what if he planned it? Alikuwa ameplan, so what? Kujeni mu reverse the plan yenye alikuwa nayo. Come and reverse it. So foolish.
Bado mi nasema bado tunajenga nyumba, bado hatujamaliza mabati, bado tunangoja mabati. Rusheni mawe.
Tondi, kulitoa ngapi nikutolee statement sahi?
Comment ulitoa ngapi? What people don't understand, the accountability I'm doing for the people that gave money. Hey, wenye walitoa pesa wanajijua. And they respect the accountability being given to them. Kama ulitoa pesa, andika hapa sahi uone ukipewa accountability mara moja hivyo. Kama hukutoa, we watch how accountability is done. Umesikia? Weka macho uangalie. Na nimesema na nimerudia tena, mtu yoyote mwenye ako na evidence ya kwamba baba ya Sharon aliwahi kubaka mtu yoyote, kuja mlete hapa. Nilisema ni 200,000, sasa hii nimeiongeza ni 250,000. Wanawake wamekaa kwa live, they are doubting a woman that is in the hospital even now, a woman that would angekuwa amekufa kama hatunge take action leo. Sai niwaambie, Sharon angekuwa amekufa, ile matusi mngekuwa mnatutusi naye hapa kwa platform. Mimi kwanza, huyu msichana angekufa akiwa kwa mikono yangu, mimi nilikuwa na nini na nimesimamia hii mchango na nimesimamia hii matibabu yake. Sharon angekufa, ile matusi mngeniwekelea hapa, ile maneno mngeniwekelea hapa, nyinyi wanafiki, hata mna aibu. Mwanamke amefika hospitali, madaktari wenyewe ndio wakasema huyu hangefika hapa mapema, angekuwa ameenda. Alafu mnakaa kwa live ati kitu mnataka kuuliza eti wewe ulisemanga hauchangi, ati sasa unachanga. Wapumbavu, wajinga, foolish people.
Hatukuchanga, tulitoa do. How about that? Hatukuchanga, tulitoa do. How about that?
Na sasa kama
Sikusikia watu wakiimba mia mia. Hebu tuende challenge ya 1000. Mlisikia vitu kama hizo? Mulisikia vitu kama hizo?
na sasa kama hatungefanya hivyo Sharon akufe, wangesema nini sahi? Tumemuua.
Wanawake wangapi wametoa mimba? Hata kama Sharon alitoa mimba ikamletea complications. How many women hapa wanapiga kelele na wametoa mimba pia wao wakaokolewa? So Sharon juu alikuwa anatoa mimba venye mnasema angeachwa kufe. Angeachwa kufe. Juu anafanya ile kitu wanawake wengi hawajaifanya kwa hii mtandao. Tuachishe. Hatukuchanga, tulitoa do.
You know these women, the thing that is sad about this whole situation is that they don't know that this woman would be dead today. Usiku wa kuamkia leo, kama hatungepeleka Sharon hospitali, Sharon angekuwa leo, hii platform ingekuwa inachemka leo, watu wakiongea ya kwamba tumemuua. Kama I did not take that action tukiwa na Abigail. Guys, I have so much respect for Abigail because Abigail ndiye aliniamsha mimi. Akiniambia ndio huyo amekimbizana anaenda Masogo. Nikamwambia hapana, haezi enda huko. Kama amerudi huko na alikuwa ameenda kule na hakupata anything, we need quick action, tumkimbize Kisumu. Michelle na Sharon walienda hospitali before mama yao. Mama ya Sharon alifika hospitali saa 4. Ndio hiyo saa 4 mna question. Michelle na dadake walikuwa huko mapema kwa sababu mama lazima angebaki pale na watoto. These kids, I'm calling them kids because they braved the village night wakitembea wakirudi pale Masogo. Hakukuwa hata na pikipiki. Wakakaa huko mpaka hiyo saa 3 baada hawakuwa wamepata hata matibabu yoyote. And I told Abigail, no, hao watu hawawezi wakakaa hapa. We need to do something. Saa hiyo Sharon mwenyewe anatuambia kuna kitu inatoka huku chini na damu. Ameweka bed sheet katikati ya miguu yake. Bed sheet imejaa na damu. And then these women are sitting on a platform to question Fools questioning if she was ever pregnant or which was can nyofo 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 pieka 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 ujinga. While someone had almost 3 bed sheets changed akiwa nazo katikati ya miguu. We had to go look for transportation using a nurse mwenye ako Masogo. Ndiye alienda kutafuta mtu mwenye ako na pickup. Sharon alibebwa na pickup kwenda Aga Khan Kisumu. Alibebwa kwa pickup. Mama ya Sharon alikaa nyuma ya pickup na Michelle. Sharon ndiye alikuwa mbele ya pickup because hii ni gari ya biashara ya huyu mtu. And we had to negotiate and wake him out of bed. So tupeleke Sharon hospitali. Mimi nilikuwa kwa simu na Sharon na mama yake all the way from the time they left Masogo mpaka wakaingia Aga Khan. Nikapigia Dr. Kula, gynecologist Kisumu, mimi Diana. Nilipost Facebook, watu wa Facebook ndio wakanipatia recommendation ya Dr. Kula. You can go to my Facebook and find the post there. I posted early in the morning, 1 a.m. our time. When I was stranded because I saw this woman bleeding like crazy and I'm like, Jesus. And Abigail had panicked. She was like, Diana, huyu msichana kitu ikimfanya tutaenda wapi? And I kept telling her, if you guys can listen to the cries, wenye nimewatumia videos, we JB, si nimekutumia video? Huyu Esi Queen, have you not, did I not send you the video?
Yes, you did. I have it.
Is it something you even want to see or look at mara ya pili?
No, and it's not gonna be shared ever.
Unataka kuiona wewe, unataka kuiona na tena usikie.
No.
Tukakimbiza msichana akafika Aga Khan. Kufika Aga Khan, Aga Khan wanataka deposit, wanataka pesa ifanye hivi nini nini, tunakimbia tunaenda kulipa. Huyu Abigail mwenye mnamvurutana na yeye ati mnataka M-Pesa nyof nyof, ndiye alikuwa na pesa, analipa, ananionyesha screenshot, tunaendelea. This Michelle ndiye anatembea akienda kuchukua vitu kwa billing. That handwritten thing mnasema imekuwa handwritten. Do you know why it was handwritten? Wajinga takataka hizi. It was written because the doctor came in and the printout that was given initially did not contain an ultrasound. And the gynecologist needed an ultrasound. Akaandika hapo ultrasound. If you want to confirm it was done, go and check the receipt that includes the ultrasound from Aga Khan Hospital. Because it was a matter of life and death. So he added an ultrasound. Tena ameandika hapo urgent. Out of the tests that needed to be done. A lot of you are analyzing that paperwork mkisema ati kuna test result. Wajinga, there is no test result I have produced on TikTok. None. Tomorrow you will get to see everything. There is no test result. What you saw was a request by the doctor. The doctor made a request for an ultrasound, blood test, everything. That was a request that went to the lab. And you fools are sitting to analyze that paper at any test result. Wamapunda. You are here, mnachamba fetus. You mnachamba 20-week old fetus. Shame on you. Na wengi wenu hapa mumetoa mimba, wengi wenu hata mmepeleka watoto nyumbani wako na mama zenu. Nani anaongelelea takataka hizi? Most of you sitting in this platform, you've taken your kids to your mothers huko nyumbani. You've never even had the courage to even go and live with your own children. Look at Sharon, accepting that that is her fate. She even agreed to go and now take care of her children. Wajinga. Nyinyi mmekaa mjini, mnanyoa wanawake wenzenu kuma akina Tifi. Na mko hapa ati mnachamba mtoto mwenye alianza kuzaa akiwa mtoto. Do you think that girl has what kind of trauma? Do you know when she akizaa mtoto akiwa na 13 years alikuwa ni mtoto? Mnafikiria hiyo ni trauma inaisha mara moja? Umejua kitu yenye anabeba huyo mwanamke kweli? Umejua kitu anatembea nayo?
Do you know what child marriage does to nini maisha ya mwanamke? Do you know what it does? Endeni msome bwana. You don't know the trauma that woman bears. And to add salt into injury, this woman freaking fucking met men wenye walikuwa abusive to her. Four men. None of you even know that that man alilalisha Sharon chini akamrukia vile mtoto anakurukia ukiwa mdogo. When an adult grown man anakulalisha chini, anarukia tumbo yako kama ni mpira. Do you know that? Alafu nikapata umbwa ingine hapo imekaa ati inajaribu kudescribe ati a scan cannot show. Kuma mamako umbwa hii. Jinga. Do you know the trauma of losing a child? How many of you have lost children here? Have you ever lost a child? Umewahi kupoteza mtoto wewe? Umewahi? Umewahi beba mtoto kwa tumbo yako alafu unaamka asubuhi na hayuko? Have you? Nilisikia. Let me get my coat out. You know, sometimes I sit on this platform and I say that, yani, the amount of foolishness yenye iko kwa hii platform inahitaji kama sijui ni salvation ama inahitaji nini. Do you know why? Do you know why Sharon's story hits me? Do you know why? Do you even have an idea? Do you know? Do you even know the slightest idea?
Diana, cool down, cool down, please.
You know.
You don't need all this at this moment.
Hamjui. You don't know. No, don't tell me to cool down.
Just cool down.
Let me talk. Just let me talk. Let me talk. You don't know. Have been quiet while these women are parading their nonsense on this platform. And none of them have ever, ever got to experience a DNC. Hakuna mmoja wenu hapa naweza nikawauliza wamewahi kuingizwa chuma wakapanuliwa kwa kuma zao mkivurutiwa mtoto. None of you. None of you. That's why this story does not relate to you. None of you. None of you. And it is you be ashamed of yourselves. And I relate with this woman's story because a woman on this platform, Caroline Ojenge, she's here, is the one that held me when it happened to me. When I didn't know what was happening. When I also carried a baby. But that baby was dead. And I'm here because that woman held my hand. And you people are freaking fucking sitting on a platform analyzing a fetus, trying to say if the fetus was dead, it 3 days, freaking nyofo ridho kopieko, the scan showed nyofo nyofo, ridha ridha. Fuck you, bitches. You think DNC is fun? That you throw the word out there? Unafikiria ni fun kuingiziwa chuma kwa kumwa ikipanuliwa? You think it's fun? You think it's fun seeing your baby being cut in pieces so that your life can be saved? You think it's fun? It's beautiful, eh? It is fun and games. You are enjoying it. A fool sitting down at 40 saying that, oh, ameingia huko na dakika moja anacheka.
Ametoka kama anacheka. Kweli amefanyiwa procedure. Kuma zenu wajinga. Fools. Shame on you. Ati now you want to analyze. Ati cartel, you're bringing cartel. Cartel issue. Fuck you. Cartel issue. A child is dead. Ati now you feel that we need to pay attention to you and your noise while there's a mother that has lost her baby. You think I can pay attention to you now that you're important to me? Na umeacha mtoto wako, mamako ako pale hivyo anachunga mtoto wako, so unafikiria mimi nafaa kupay attention to wewe, ati wewe uko important to me? Ati now I should be answering why Jacqueline Ombewa came to my platform. So I was supposed to start beating Jacqueline Ombewa on my live so that I can make TikTokers happy while there's a woman that needs help. Eh? Nianze kutukanana na Jacqueline. Jacqueline, we ni umbwa, we ni mjinga, wapi pesa za shule? Na Sharon amebeba mtoto mkuu amekufa kwa tumbo yake. Umbwa nyinyi. How dare you question my decision? How dare you? Mwingine hapo kichwa pomblo amekaa kwa live ati ananiuliza ati oh, wewe ulikuwa umesema hakuna mchango sijui nyoforida. Someone that lacks even simple comprehension skills. If you've never freaking fucking lost a child, if you've never had your child be removed from your body when they're dead, shut the fuck up. If Sharon had spent even 2 hours more in Masogo, she would be dead today. She would be dead today. Mtu mwenye ako na sura mbaya kama ya June, mwenye hata sidhani kama anaweza hata kupatiwa bahati ya kushika mimba na mtu azai. Takataka, mwanamke mchawi ako na chuki kama mchawi mwenye sijaiona. Nyoka mkubwa eti anani analyze. Na sura nayo inakaa kama yenye inaua watoto kwa tumbo za wanawake. A woman that looks like a ghost herself. Mwingine anajifanya ati anaswali ni Muislamu, lakini vitu zinatoka kwa mdomo yake, anaenda kujifanya anatengeneza recording, anakuja kudanganya ya kwamba baba ya Sharon ni mbakaji na ndio ati wanasilimu. Yeye ni Muislamu, mimi Muislamu, kuna vitu sitaki nitaje hapa kwangu. Mjinga, takataka, dwanzi, toxic stupid people. Ati sitaki mimi ni mtu wa dini. Nyofo, nyoko kumanyoko wewe na dini yako. Kama wewe ni mtu wa dini, si utembee na hiyo dini tuione na tabia zako. Hiyo dini yako ulisahau wapi ukiwa umeweka kichwa yako kwa mkundu ya Jacqueline? Unaita mwanamke ambaye si mamako mom, mom, mjinga. Alafu unafikiria unaweza kunianalyze. Dwanzis. Dwanzi squared. Mwingine analala na homeless chokora wa Amerika hapa ati anakuja ati anajaribu kunianalyze. Takataka, mtu mwenye anashirikiana na Peter Kioi hapa kwa platform ati anajaribu kunianalyze mimi. Wajinga. The only reason why I'm doing accountability is because I have integrity and because I respect the people who gave that money, and I respect Sharon, and I respect that she needs her peace. Otherwise hamngeona. Kwani ni watu wangapi tumesaidia hapa na mjawahi jua? So many people. It's not about you. It's not about you, and it will never be about you. The most important thing today that is greater than anything is that we manage to save a life. And even if something happens to Sharon today, my conscience will be clear because I did something to save her. And I will be at peace with myself.
Rather than me sitting here today and you people opening lives enjoying that she has died because we did not give her care. Kama tungepeleka Sharon Aga Khan angekufa, mungekuwa mmefungua lives kwa sasa mkichamba mkisema vile tumemuua. Tumemtumia kwa sacrifice. Si mngesema hivyo? Madwanzi. Ati mnasema ati pesa ya mchango ndio imelipa school fees. We, pesa ya mchango ya TikTok inaweza lipa school fees ya Harvard ama University of Pennsylvania? Maumbwa nyinyi. Mnafikiria watoto wangu wanaenda kwa vocational school kama nyinyi, penye wanaenda kushona na cherehani, kujifunza kukua manini, matailors, wa kujifundisha kushona manguo za mabawa kama bolo. Unafikiria watoto wangu wanaenda huko? Taka taka. My kids are not going to a tailoring school. Stupid women. And the thing that is making you sad is that Sharon has managed to get the help without you. With all the noise, she has managed to get the help. She has managed to be helped and she is in a good hospital. And she's in the hands of women who understand what losing a baby is. Not fools like you who sit on platforms mpaka kuma zenu zinachemka zinakuwa purple. Takataka hizi. Ati mna analyze Diana Rose. Unani analyze nini? Kabla hujani analyze, tengeneza macho zako skunde, we tifi. Fix your eyes so that they can look straight. Usishtue watu wafikirie una cross barabara na kumbe unatembea ukirudi nyuma. Takataka hii. Unachemsha mikundu kunianalyze. Mwingine mjinga mwenye hata jitambui, she's so scared of herself, dating a man with mental illness, ati anakuja kuni, ati she has the audacity to think mimi Diana I can answer you. Mimi takataka chokora ya TikTok, ati I answer you, ati I want to ask you a question. Go fuck yourself, bitch.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.